Mtazamaji wa Umela Media, huwezi kutaja mafanikio ya Simba Sports Club barani Afrika alafu ukaacha kulitaja jina la mwekezaji na mfanyabiashara maarufu sana Mohamed Dewji ambaye ameweka fedha zake za kutosha ndani ya klabu hiyo kama mwekezaji, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba inakuwa inasonga mbele zaidi. Na kwa hivi sasa Mo Dewji katika huu msimu wa usajili ama kwenye hili dirisha kubwa la usajili, Dewji amekwisha kuweka wazi msimamo wake kwamba yeye anachohitaji kwa mwaka huu ni kuona Simba ikisajili wachezaji wa viwango vya kimataifa na wachezaji ambao watakuja kuwa na msaada mkubwa katika klabu hiyo yenye makao yake mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Lakini vile vile ni kwamba Simba lazima iendane na hadhi ya kimataifa waliokwisha kuiweka, wawe na nguvu ya kushindana kwenye michuano ya ndani na hata michuano ya nje ikilinganishwa na namna ambavyo wamefanya kwa misimu miwili mfululizo ambapo hawajafanya vizuri sana. Na nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa Simba amekwisha kuanza kushusha orodha ya wachezaji ambao wamekwisha kusajiliwa, na wameanza na mwamba anaitwa Willy Essomba Onana, raia wa Kamerun ambaye ametokea kwenye klabu ya Rayon Sports pale nchini Rwanda. Mwamba ambaye ameibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda kwa msimu uliokwisha kumalizika akiwa na mabao 16 na asisti 5. Anaingia Simba, anaungana na miamba wengine wa soka kwenye nafasi ya ushambuliaji kama Jean Baleke, anaungana na John Raphael Bocco, anaungana na Moses Phiri, Dennis Kibu na wengineo ambao kama Simba watawaongeza katika dirisha hili. Kwa hiyo Simba amekwisha kusema kwamba wachezaji wengine wataendelea kutangazwa kadri ambavyo muda unakuwa unasonga, lakini mashabiki popote pale walipo watambue wazi kwamba hakuna unyonge raundi inayofuata. Hivi sasa wanatangaza usajili ukishamalizika wanaanza safari yao ya kuelekea Turkish au Uturuki barani Ulaya kwa ajili ya maandalizi au pre-season ya kwa msimu unaofuata. Wanaenda Uturuki wakiwa na morali ya kutosha kwamba wanaamini ni sehemu ambayo wachezaji wanaweza kupata utulivu wa kiakili zaidi na wakaweza kuconcentrate kwenye mafundisho ya kocha Robertinho atakayokuwa anawapatia. Kwa hiyo wakirejea Tanzania basi mambo yatakuwa ni bam bam. Kwa hiyo ni matamanio ya Mohamed Dewji kuona Simba ikichukua kombe la Champions League kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika, lakini kama wakiweka mikakati basi wanaweza wakatimiza ndoto yao, lakini kama itaendelea ni kuwa oyaoya tu hohe hahe, basi wajue kwamba ubingwa utasalia kwa ile ile miamba kina Raja Casablanca, Wydad Casablanca na timu nyingine ambazo zimekwisha kujiandaa. Endelea kuifuatilia Umela Media, ripoti zote utazipata kupitia hapa hapa.